Iko naeleweka? Nikakwambia kitu ya kuweka ni badala ya mandugu na watumishi wenzangu. Tusikuwake na andiko ndio tunaegemea. Yaani kama unajua uko na Acte 20:28 siku ya kwanza ya juma, baki kusomea ile Matendo ya Mitume 16:13, unasema Paulo hapa hii andiko bagivutaka hapa. Baki na kukwaza ile andiko. Mkristo mwanaamini Yesu bien hawezi kuwa na upande ya andiko. Na yeye anajua tu kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa wa mafundisho na kuwaonya watu makosa yake. Tuna vizuri? Usikuwe na andiko. Juu ukiongea na mtu mwenye anajua maandiko, kisha wewe mkuongea unapinga maandiko, itafikia tu watu anakuambia eske Biblia inaweza jicontredire? Utamwambia hapana. Na mkuongea yako haupendi wa kusomea Matendo ya Mitume 16:13, unaipinga. Na unapenda wewe tu Matendo ya Mitume ngapi? 20 28. Ile ndio unapenda. Problemu haiko kuipenda, problemu ndio kwa unajengea. Haleluya. Haleluya. Akikuletea na siku zote anasema no, siku ya kwanza ya juma. Na Paulo anaingia Sabato, yeye Paulo anaingia siku ya kwanza ya juma. Kenye Paulo alikuwa amefundisha ni kutosha watu muibada ya kutafutia Mungu msiku. Hatuwezi tafutia Mungu wa Agano Jipya msiku. Tukitafutia Mungu msiku, yani tunatenga siku. Hii ndio siku ya kuimba mzuri, hii ndio siku ya kuvala mzuri, hii ndio siku yendeza changiza, hii ndio siku siwezi penda nichelewe ibada, hii ndio siku, hii ndio siku tunaweza kuwa mingi. Hii directement ulimwengu ya kiroho. Hata kama tunaweza sema Roma na Protestante wana ubaya wao, lakini baada ya shie kuhubiri wakitutembelea watakuta zile chembe katikati yetu.
Amen.
Na tutakuwa na maneno ya kukosa kuwajibia. Baada ya Frere Paulo kuongea yale maneno kwa zaidi, atakia tuwaambia kama mlijua Mungu, kajulikana na Mungu, kwa nini kuwarudia tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu ambayo mnataka kuitumikia tena? Akaanza matajio, mnashika, akaanzia kusiku. Sawa, alijua kama Agano la Kale lilikuwa na ibada ya siku. Na anamwambia mnashika siku na miaka na nyakati na miezi, na wachelea isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu. Kisha anakia conclure wa Korinto wa kwanza 15:58, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana siku siku Ile nabakia sasa swali ni wewe, kwa wa Mungu tunakuwa na wewe sera au frere, ni mmoja tu korome.
zote.
Na tunaenda vile Biblia inasema walio wazoefu tuwafanye, tuwafukuze, tuwachukulie kwa madhaifu yao. Tunaenda na kuchukulia kesho ikomane na uelewe. Na mimi natoa shukrani zaidi kwa badada, badada biko naelewa. Mwai mara mwai mimi na wafelicite. Dunia unaona katikati ya juma huku badada viti iko na wala wala. Kienda upande wa baba taux du jour. Ni vile taux du jour. Kitu nilikwambia ni mbaya sana. Roma iko mrefu sana. Roma aliingia mwelimu, si ndio masomo? Leo hakuna masomo. Akiingia msoko, sasa ukipita Mcharwanda, unapata jiogopa wewe peke, unatuma yeye akanchomoka hapo. Na kesho utakosa na kutema mate. Roma akamwambia leo haiko siku ya soko. Yeye Roma nilikuonesha jinsi wenye alifanyaka watu ya Masisi, tulikuwa Papa Gabriel batuambie neno. Batu ya Masisi walikuwa wanaingia misa ya asubuhi bote msoko. Misa inakutana na mabaya peke na bazee ya bana kazi. Padri akasema Goma ilifo tufanye njama juu watu waanze kusanyika. Bakatengeneza nabii, padri nabii akakuya. Sasa yule padri nabii alikuya akaenda Masisi, akaambia watu wa Masisi, Mungu amenituma kwenu, nina ujumbe juu yenu. Sasa ujumbe twende tusikilize. Akaambia watu tena, bahati yao mubaya, soko yako ilikuwa inakuwa chini ya kilima. Kilima, niseme mfano, soko iko kule kwa ndugu Gabriel, ndio soko. Sasa hii pante yote ya kaza roho inawakalia yule. Akamwambia Mungu ameniambia iwe mnakataa nenda misa ya asubuhi, mnaenda msoko. Atashusha hii kilima ibafunike mwa soko yenyewe wote bu, maana watakia tutia ndio misalaba, maana hii kilima inageuka kaburi. Wanadamu wanaanza kukufa. Soko kwa inakuwa ni lebote ke twende kaomba kilima sifeni mpale kilima yaanguka. Bote wakaingia makanisani. Unaona yule baba na werevu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Niliongea lile jambo kwa zaidi, kifungo ya ile neno niliifungia nikasema hivi, babio nene, tuongee vitu vya tunaishi, tusiongee vitu vya za zamiri na tuhukumu. Tulifanya mwanzo ya Sabato, si vile? Si vile bandugu? Conclusion ndugu Mayumpa alipana akasema siku. Sasa ule mwalitusikia kule unaanza sana kuya hapa. Niliambia watu hapa kama mgeni akikukulia, mgeni anashushaka mzigo ile alikuletea, ni mgeni ashushe macho na ashushake akili. Anabakia iko naona na iko na waza. Akiona kwa mtoto kuna kimbilia kimbilia ndio shamba yao ile. Akiona kwa bunge natoka ndio depo ile. Akiona kwa baba aliingia mama anatoka ndio shamba yao ile. Akiona kwa shakoshi yake lipitia na ndio kwetu kule shewageni. Ataweza kufanya mna kuuliza ndaweza kupumzikia wapi? Na najua nafasi ya muziki yangu ni kule. Tuko vizuri? Sasa ile ni kitu ya kupiganisha sana. Na nikaongea kusema hatuna ibada ya siku. Usijipige kifua na siku ya kwanza ya juma. Bongo. Tuko vizuri? Usijipigie siku ya kwanza ya juma kifua tu. Kiukweli imeandikwa siku ya kwanza ya juma. Lakini siku ya kwanza ya juma yote haiko ndio siku Mungu alisema tumwabudu. Me mwenye alileta iheshimike kwa ile namna ni Roma. Ile ndio nilifungia siku ya sita. Acha tuende mkipindi ya leo. Amen. Kama ile kitabu ya Danieli 7:7 tunaruka 25 yake.
Tunaingia katika kitabu cha Danieli,
Leo nifatu karapel uelewe kwa tuko tunaongea. Inasema nini?
Danieli 7.
7:7 kisha unaruka 25 yake.
Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Barikiwa.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Akaona nini? Ndiyo. Mnyama wa nne mwenye kutisha, alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo wa Mungu, alikuwa na meno ya chuma tena ya kabambe,
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
akakula na kuvunja, akakanyaga mabaki. Simamia pale. Sasa hii kitu hatutaacha kuikumbushana, na njo point fort ya Roma. Haleluya. Maana point fort ya Roma ni kale kaneno kikaleshia pale. Naye alikuwa mbali, naye alikuwa tofauti na zingine nyama zilikuwa mbele yake. Ile neno inaeleweka na neno. Rudia mzuri pale. Naye alikuwa pale kale kaneno tulio niko nako vizuri.
Inasema mwenye uwezo mwingi, na alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande
Ndio. Mwenye uwezo mwingi, meno ya chuma ya kabambe, dunia akaikula akaivunja vipande.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake
Ndio. Na umbo lake
lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
msojela chake. Ile neno ndio yenye nilikusudia tuiongee kwa zaidi habari ya Roma. Umbo yake
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa.
ilikuwa hii umbo munamna ya usemi ya kimutu inaitwa uumbaji, ya jinsi aliumbiwaka. Inaeleweka vizuri? Alikuwa tofauti.
Lakini muusemi ya kimungu, hii umbo maana yake namna yake ya kutumika itakuwa tofauti na jinsi wenzake walitumika. Ninaeleweka vizuri? Ninasikilika baadaye nani? Umbo lake balituambia wa kwanza alikuwa simba, wa pili alikuwa na ni dubu, wa tatu alikuwa chui, huyu wa nne ana umbile. Ndio tofauti yake ya kabambi ya kwanza tunapasha huyu. Na hii ndio nguvu kabambi ya Roma. Hii kukua yake na umbile tofauti inamfanya atie batu mconfusion. Mimi naweka mafrere, inamfanya batu bamupende, bamufurahie, bamutetee. Kwa mfano, ukisema kenye kinaharibisha nchi hii kwa matumizi yao ni mapadri waliojiunga pamoja wakatengeneza chama ya viongozi inaitwa kama Senko. Kwa nini waliingia msiasa? Utakwambia sisi tuko wa siasa, shie wa Kristo. Unaingia kwa mconfusion hapa, ni mko wa Kristo hai. Ai, bwana tulisikia mko hivi. Deja kwa mconfusion. Ukisimama unasikia mtu anasema, unaona hao wana uchawi wao wanaitwa uchawi takatifu. Nakwambia shie hapana, shie tunatumia Biblia. Sasa ndio Biblia na uchawi haiwezi enda pamoja. Mungu atubariki sana. Sasa hii kukua yake tofauti ya kwanza, note bien, alikuwa mbali kabisa na benzake. Maana yake matumikio yake itakuwa tofauti na wa kwanza na wa pili na wa tatu. Jambo la pili, yeye atabeba vya wa kwanza, anatoa vya wa pili, anatoa vya wa tatu, kisha anaongeza naye vyake vinakuwa vya ngapi? Vya nne. Umuiwe sasa. Kienda kwa masomo unamkuta yuko pale, yeye ndio prefet na ni padri. Kienda kwa hospitali unamkuta pale, yeye ndio sekretari na ni masere. Inaeleweka vizuri? Ukienda kusiasa unamkuta yuko pale, ni avocat, ni juge, ni mtu fulani mwele jam, lakini unamkuta tena ndio atakwambia bwana awe, unashinda kumuiua. Na bibiko mwele monde wanasema ukienda tena mwele monde ya giza unamkuta unakosa kumkalifie, kumidentifie. Kitu ya tatu mafrere, Ufunuo 13:1 anasema nini?
13:1 Kitabu cha Ufunuo.
Twende vizuri.
Biblia inasema hivi katika 13:1,
Ndiyo. Kuna neno niko napenda itengeneze akili yetu isichanganyikiwe na hii mafundisho mafrere. Inasema
kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
alitoka mubahari. Ndiyo kabisa. Ndiyo. Twende, kuna neno tu niko natafuta tuexplique yote.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndiyo. Tuendelee.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
Ndiyo. Anabeba mfano ya nini? Huyu mwaliko anaongea hapa ndio wa nne. Mesaya Yohana anamfunuliwa ana mfano wa chui. Twende.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Anabeba miguu ya dubu, kinywa Umwite hasa nani mwele jina tatu?
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Amen. Pepe de Dieu, amen. Ninarudilia, na hii ndo nguvu na silaha ya kabambi Roma inatumiaka. Kama anajaza misa zake ni jua iwerevu. Kama anaendelea kwa namna yake ni juu ya hili. Sasa kitu ya kabambi yeye sasa yeye alifanya, hawa wenzake hawa walitumika na njia mbili za kabambi. Ya kwanza walitumia uchawi, ya pili wakatumia siasa. Yeye sasa atatumia siasa, anatumia nguvu za kishirikina, Na anatumia na nini?
Ya Mungu.
Ndo balaa yake sasa. Hapa wenzake bali ni amri ya Mungu. Contraire aba balikuwa fimbo yenye Mungu alikuwa anatumia kwa kupiga taifa yake wakati na muasi. Anaambia Nebukadnezar, pigie kule kujamaa, anampiga na wewe mwa kwake, ananyang'anya na anabomola. Bana jiretrouver mwana tupiganiaka alituache, maana tulimkosea, banarudia kwa magoti. Ndio kwa fasi mwana nisoma mu Yeremia, Mungu yuko anasema sasa nitawatumia mtumishi wangu. Nani? Nebukadnezar. Kumbe Nebukadnezar ni mtumishi wa Mungu. Si ndio serikali? Sasa yeye anatoa hapa hapa uchawi hapa, ibada ya hapa, vyote vya hapa. Sasa anakia tujifunika sasa na kitu kinaitwa tu Biblia. Amefanya couverture ya kumfanya basi mjue. Sasa hapa tusipopata akili tunabana. Narudilia badala, tusipopata akili pale tunabana. Sasa akili yenyewe ndio tunapaswa tafuta Mungu atupatie, juu tuepukane na huyu baba. Sasa ile matumizi yake tukagundua kama yeye anatumika Roma ni utawala ya kabambi wa frere. Roma anatumika mwagano la kale na anatumika mwagano jipya. Usimlete hapo fupi. Unaona ile baba? Mwagano la kale alitumika juu Yesu alizaliwa. Ndio alikuwa tawala dunia. Ba Pilato, ba Kayafa, si ni bale baliwali ya kule. Me akatoka Ancien Testament anarudia mpaka na Nouvelle Alliance, Roma anajipresente tena. Ibada za mingi za bamungu waliabudiwa mwagano la kale. Sasa Yesu alikuya, utukufu wao ulifanya nini? Utukufu wao ulifanya nini? Mekuko mama mwana wanamwita Artemi. Ancien Testament alitukuka na Nouveau Testament anatukuka. Mungu wa wapi? Ndio Mungu mkuu wa Roma. Ule tunaita nani? Mamake na Yesu mwingine msemi Maria. Alitumika mu Ancien Testament, Yeremia anamsema. Musaba na makumi nne kama na ile pale. Musaba na Yeremia 7 na Yeremia 45. Niko na msema. Me Paulo anapigana naye mu Matendo ya Mitume 10 na ngapi na kenda. Ule ule mama anapigana naye. Sasa huyu ndugu, huyu ufalme ni ufalme yenye litumika mnamna ya kwanza, ilitumika na baamperea watawala kwa namna ya siasa. Yesu alipokuja, ile utawala ilipigwa ikaangushwa kisiasa. Walipoona wanakosa nguvu kisiasa, wakajitafutia nafasi. Acha niongee kwa usemi mzuri. Mungu akawatengenezea nafasi mpya, wakakuja na namna ya pili, wakaitwa Roma ya upapa. Niongea mzuri. Na hapo aliko pale juu alipenda wakuu. Tukaona kwa leo Roma mlimoni. Meni unabii. Nani anaruhusu wakue vile? Mungu. Na ngoja niongee tena. Frère, omwe shetani akutegee mtego, utakimbilia kwa Mungu, Mungu atakunusurisha. Me Mungu akikutegea mtego, utaikemea mtego kwa jina la nani?
La Yesu.
Yesu anakutegea mtego, utaanguka amo ya mbaya. Okay, wewe hauipendi uanguke amo, utaweza kemea kwa jina la nani?
Kumwambia tu aniokoe.
Amen. Sasa bandugu yetu wa hii ulimwengu ya saa hii, abo nabo biko natumika kwa kukimbizia unabii, biko naenda kwa kutimiza unabii, biko saa vile ndugu yetu Yuda. Yuda kila saa Yesu akiongea, haleluya, Yesu yuko anawaambia umoja atanitoa, umoja Kimbia unabii. Mungu aliwatengenezea njia ya mzuri, akamwambia hivi mnaanguka kisiasa, acha niwatengenezee njia ya pili, mkuye na Biblia kupitia mtawala aliyeitwa Empereur Constantin. Roma ikageuza, ikajidegize, ikajigeuza kwa mfumo mwingine, bakakuya sasa na Biblia. Saba ilikuya na Biblia. Mungu atubariki sana. Hapa njo meme we na mie wengi wanaingia katika matatizo. Amen. Nasema hivi, zehebu zote zeziko sana mdunia yenye tunakala bote wanajua kama dini ya mbaya ni Roma. Hata kama wasemaji wanajifichikaka juu ya boga, lakini ukikuta Mprotestanti kunaongea boko bao nataka Roma hii dini mashetani tu ni akifunua kumibare. Sasa hapana, acheni magumu na ng'ambo kichangani. Amen. Sasa nini nataka tuitengeneze vizuri, jinsi gani tunapaswa kimbia Roma. Bandugu yetu ba Martin Luther, ba Calvin, ba Zwingli, ba William, ba nani balijirevolte contre Roma, wakasema Roma ni ya mubaya. Mais cha ajabu balikuwa ndio natoka mwele congregation ya Roma, ndio banakimbia na mafundisho ya Roma. Unaona ile contraire? Anasema ni Yeremia 51, kamata 6 yake tuanzie pale.
Kitabu cha
Tuko naongea zaidi kitabu ya Danieli, ile 7 ndio tungali hapo zaidi.
Yeremia
51:6 yake tunashuka mpaka 10.
Inashuka kusema jina la Bwana Yesu Kristo.
Barikiwa.
Kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Mkimbie mtoke katika Babeli.
Kila mtu ajiokoe nafsi yake,
Kila mtu ajiokoe nafsi yake,
msikatiliwe mbali katika uovu wake,
msikatiliwe mbali katika uovu wake.
Maana Ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo,
nini? Ndiyo, atamlipa Babeli malipo.
Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Babeli unakuwa kikombe cha dhahabu
kilichomezwa dunia yote.
Na probleme ya ile kikombe, ewe Babeli, unakuya na mvinyo, unakuya na kileo. Mwingine usemi ya kawaida tumesema anakuya na pombe ya kulewesha dunia yote mzima, na mataifa.
Mataifa Mataifa yamekusanya mvinyo wake.
Tuseme amena.
Amen.
Roma ambaye ni Babeli. Kwa nini Roma iko qualifiée comme Babeli? Parce que bao ukibakuta musiasa bako, ukibakuta mumedecine, habari ya afya kinganga, wana hospital. Ukienda kusiasa elimu masomo wanazo. Ukienda kubibilia Ukristo wao wanajidai wao wanayo ya kwanza. Ukienda kwa ile nyingine monde inasemeka monde ya giza, unawakuta wako pale pale. Tunajua fasiri njema ya neno Babeli, maana yake mchanganyiko. Sa wao ndio wameonekana kuwa Babeli, na ile uharibifu yao banainyeshwa dunia kwa dunia. Dunia yote iko na kunywa kwa ile pombe yake. Oh, ile pombe yake ni ibada yake.
Amen.
Ile pombe yake ni mafundisho yake. Ile pombe yake ni namna ambayo iko mpichwa ya watu leo.
Kwa sababu
Kama tunaweza jua siku pekee ya ibada ni leo, ni ulevi ya Babeli.
Amen.
Mungu atubariki sana. Ile ni ulevi ya Babeli. Nilikuwa nasema ndaleta ile majournal tusome, nikuoneshe madati jinsi Babeli ilianza ingiza moja kitu baada ya kingine. Moja kitu ziko. Kama inaweza kuwa kweli unatupatia tuisome. Uangalie na dimashe iliingia mwane gani? Mwaka gani dunia ilipewa nafasi ya Fanya dimanche kuwe célèbre, dimanche kuwe siku yenyeko différent, dimanche ipangiwe siku takatifu, dimanche ipangiwe siku ya kabambi. Hata Wanyarwanda wakaita uchumwe, maana yake siku ya mweupe yenye haina motaka au uchafu. Siku ile nikakwambia meme wa ndugu zetu wa ibada ya Sabato walijidai wanatoka Babeli, ni vile wakasema wanaikimbia. Metengeneza akili yako vizuri. Wasabato hawana masomo, hawana masomo.
Wako.
Kisha urudie sasa, siku ya Sabato abasomaki dimanche, dimanche banasoma abasomo.
Hawasomi.
Sa nani aliwaambiaka dimanche anaweza kwa masomo?
Roma.
Nani aliwaambia?
Roma.
Kama batamukimbia kiibada kama wanavyosema, wamukimbie na kalendari ya masomo, bao bakwe nafanya masomo na dimanche. Na kwa sababu Rome ana ujanja, na nikakwambia silaha yake mkubwa ambayo ametumia ni sababu ana umbile, ana namna ya kutumika tofauti. Ukimkimbia mgoshe na kutega mtu wake, ukimkimbia mbele na kutega nyuma. Yaani ni mjanja, na nitasema nata na sisi Kristo asipotunusurisha ana haki ya kutubana.
Amen.
Simuone vile ule baba. Na umwangalie kwa mkichwa wako bwana kalamu. Leo ni dimanche. Unaweza ambia frère leo dimanche. Oh njoo ule. Saa hii ni saa 16h. Unaweza ambia frère ni nani ule tu? Si ule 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 tu. Wale ile namna yake. Amen.
Amen.
Tuangalie ile tradition.
Tradition de l'Église catholique romaine et année où chacun d'entre elles fut introduite.
Ndio nasema mwaka ya namna ambavyo kila waliingiza kila kitu kwa wakati ambao waliruhusu. Ile kitabu inaongea vizuri kabisa. Ndio
300 après Jésus-Christ.
mwaka wa 300 nyuma ya Yesu.
Prière pour les morts est signe de la croix.
Prière pour
Les morts est signe de la croix.
maombi juu ya wafu na alama Mwaka wa ngapi?
Ya msalaba. 300 après Jésus-Christ.
300.
321.
Simama. Akaleta maombi juu ya wafu na alama. Ngoja nikwambie mzuri. Ukiona mwalikufa ku mtandao, unaandikae pale chini.
Rip.
Rip retour. Nani alikwambia? Sawa. Keto name nani alikwambia?
Repose en paix. Ule ule.
Nani tusaidiane. Maana bakuone kama kuna huruma ya mwalikufa, basi one naoni changia kumuua. Omoji fariji. Que ton âme repose en paix.
Repose.
Wewe naanza ambia Mungu hizi anaweza pokea mioyo na hizi anaweza jizipangia. Amen. Amen.
Amen.
Haiko mvichwa yetu iko. Ya vile Roma akisikia Roma mubaya Roma shanaangalia ku profile yako keto name repasa. Sasa mtoto wangu huyu naye alinikimbiaka tu mama kazi moja. Na mimi namvania hapa. Ile ndo nautize terme ya mzuri asema shindikana tu. Mimi ni mtoto wangu. Na mimi namvumilia vile mwile tabia yake. Ndio maana kanisa niongee hivi, munisikie mzuri. Amen.
Amen.
Basere na bafrere, heureusement nani pende nani sipende na kufaka tu. Sasa kuna wengine wanakutaka mtu akianza ongea habari ya kukufa na watu wote wanaanza mwogope. Kwa sababu anza kulala. Mimi si ya balala. Naongea tu na nyie. Bibi yangu uko hapa. Ejide akikufa huko ndani naishi. Waambie tu wa kwetu alisemaka msimzike na msalaba. Like uko mbwa msalaba. Jisimame tu hapo. Ndio hizi mafamilia hizi zina vita na imani. Amen. Mbona na shida ndio wanaonea. Anajua kai tuna franga.
Patie za mingi. Hata kuwa mtoto wa Mugugu na mtoto wake akatoka Muislamu akamini mparwasi, ule mtoto wake akikufa batamzika muimani ya baba yake au ya mtoto ya nani? Batamzika kwa imani yake ye peke. Yaani kuna taratibu za jamaa na kuna taratibu za dini, za imani. Meshida yenye tunapataka tukifisha, kama ni frere mwanengi yake hapa mejamake yake hapa, tunakuwa na difficulté sana ya kuzika na msalaba. Tunaanza tumwambia
Tubebe serikali yetu.
atatusikia tu tunaenda jizunguruka, mwite kwa responsable wa famille. Problème ni nini? Au yake na unaanza ogopa, ukibambia watasema maana wao wanataka wa sadaka mwele kanisa, ndio walikwambia ukitulaga. Désormais que ça soit la dernière fois, utoshe binono hapo sende mwele ibada. Unaanza tetemeka. Metuambie. Amen. Ndugu mmoja alikuwa anaomba hapa miaka za mingi, vitu vikamshinda shinda kenda kikala si papa yake. Kisha wakaniita au Jacques alikuwa sana sitendo kile, tukafika pale. Fika pale wakaniambia na wewe ndio utahubiri. Sasa ndahubiri. Okay, hakuna vya kufanya. Patia Biblia nikasoma andiko sasa. Bakaimba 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 ibada kazi. Kumbe walienda sasa sanduku ni wafamilia. Bakakia na msalaba. Mungu wangu. Kaanza ubiri, kaanza ubiri, kifo ni nini, kifo ni nini? Nikauliza mkutano hivi, nikajua ndafika kwa msalaba. Ndio ilikuwa Kristo. Nikaambia ndio pale. Tulisaelewa kama shie bote hapo. Alama ya Kristo ndio msalaba. Na kwetu tunaona msalaba maana yake inamaanisha mtu alifanya nini? Alikufa. Maana yake msalaba ni alama ya nani? Ya watu wanasema ya maiti. Nikamwambia mnipatie kwa haya. Ile tu kunipa na nikaivunja. Mungu moya ule responsable wa familia alirukaka hapo na mimi nikakwepa. Nikaenda pembeni nikaona frère bwana alitilia protection. Nikasema wewe hapo kwa kaka security. Na niko naendelea na kusema hii haiko msalaba. Wewe angalia. Baba kaluma meno wakampana wakampana. Nikaitoa nikaivunja vunja bien bien makuni ya kuchaka mbabula na nikaitupa. Kisha nikasema na Bwana bariki neno lake. Amen. Nasema pale ndio naishia. Ule baba hata hivi nikimwona mbele yangu ifo ni kwetu. Ndio kwepa haiko dhambi. Na maandiko yanasema kwa Yesu naye alikwepa. Sio niambia sio kiroho bakia pale bakugusagusa machafu bongo na kwetu. Na siakose sikwepe juu bibi angali nani bato haina kwepa tu juu ni andiko kwanza. Sio niambia vya mingine. Tulienda kwa makaburi, akasema atona ziki unavunja ile msalaba pasteur. Memakutangu yenye niuzo telipe. Sasa mimi naenda huko. Sasa tunaanza bakanitia mgari bakanitia kiti ya mbele pastor kala hapa nikakala. Niko namuona kaza huyu. Alifika huko huyu tukaenda kwa makaburi. Kufika kule tukamkuta kama alienda kwa makaburi akalokota ingine msalaba. Na akaandika kwa jina na akaifichika kile pale. Mimi nafika frere yule ananiambia ule bwana anataka kugombanisha haisa kwa nyingine msalaba. Atatia yako. Nikasema Mungu wangu vita hii. Nikamwambia mwalikuwa sema, nikasema unipe tena niambia sasa wewe ukisimama ile tu kusimama yako maana vita kwa makaburi inaanza zamani. Nikasema hakuna shida tuachie pale. Tukaita mama mmoja wa ile jamaa tukamwambia ongee. Mimi nakala hivi bandugu pembeni ya kaburi, niko pembeni, mimi nasimama hapo. Nikaona tule papa nakuya. Siwe tena huyu. Watu wakakia wakamwambia nini sasa? Asema naliwa hautatoka huku. Franga zangu za msalaba utazilipa pasta. Nikatoka pembeni ya kaburi nikaenda kala yule ya kilima, niko naangalia mzuri wako na zika. Familia ikamtuliza ile visirani ikaisha. Tukamaliza zika mzuri tukarudia. Jamaa nyuma yetu na akakwepa akaenda tena msalaba tena akaenda katia. Tukamwambia vile vinakuwa vyako vya nyumba. Tukarudia kunyumba. Mkutoka mimi naanza kia kuremea kwa siku ya pili ya juma. Kumbe aliningua munjia papa. Mimi mimi nakia tena mimi nalaga mimi naenda hii kushuka pastor si wewe.
Huyu baba maraba nini? Frère, mukartier nilikomala ba collègue de classe bananiwa frère, nilikuwa parmi ba premier mkukimbia. Ikukimbia ya mguu, hata mama mzazi muulize nilikuwa na yeye akimbia. Sasa miaka mingi sikimbie pale tena, nilijifunza ile mwenendo. Nilipiga mwendo ya maana nyuma yangu muma quartier, nikaona njia inaisha. Frère, nikaona njia inaisha. Nikaenda kimbilia mnyumba ya mama mwa. Bahati mwako yule mama alikuwa ukitenda alikuazika sana, nilikuja msalaba. Unakimbilia kwangu na mpaka ndio nakimbilia tena mvua mumai. Nikatia mikono pardon papa pardon. Watu wakakia wakamubana, bafrere wengine wakakia na basere sasa walikuwa pale. Wakakia nini nini wakataka kumwambia mumwache. Nikakia roho ikakia na pi. Problème msalaba. Naona cheka nikikufikia tutajishughulikia, tutajicomporter kwenu. Amen. Uko na bandia. Tena unabambia mwerevu, usibambie sababu kwa baraka. Ndio ukianza sana wewe watasema kwa baraka. Bambie tu pole pole wasikie. Na tuache kule wa maripe, tuache kule maketo na merepose ampe na wengine wae. Tutakumbuka no tu resteras gravé dans ma cœur. Iko hai. Mungu tulikupenda, Mungu akakupenda zaidi. Lala salama. Unabakia kumbukumbu ya taifa. Mnakuwa na maneno ya utamu. Tunarudia yetu. Tuache zile tabia. Mwalileta ni nani? Ule baba. Shuka pale chini.
Inasema hivi,
Pale kwa na somo.
inasema
Mtwasa Mungu.
321
321 après Jésus-Christ.
loi de dimanche,
Loi.
du dimanche
Ule sasa, ule ndio anasema ça bien.
et renoncement de l'observation du dimanche.
Roma peke akasimamia dimanche ye peke. Na ukifuata historia ya hii siku inasemeka kama baliwaka plus de 600 000 personnes par semaine bebalikatala dimanche. Zaidi ya watu 600,000. Chinja, tupa mu maparke nyama kula, tupa mu mabahari viboko na mamamba kula, banakatala tu dimanche. Ile tu ndio nilikuwa nabakia pale frère.
Amen.
Sasa kanisa inatubidi Daniel, Yeremia anasema kimbieni kutoka katika Babeli. Sasa pamoja na kutoka yetu katika mfumo ya makusanyiko za wale wa ndugu zetu wa Babeli, me kitu kia kabambi sana tupiganishe pia kufanya examen de contrôle, tuangalie katika ibada zake, katika fundisho zake, katika vitendo vyake, eti hakuna vye tulikingiaka tukakuya navyo. Amen. Ile ni kitu yenye hatuwezi échapper. Kama tutaomba, kama tutakesha, ba bien-aimés, kusudio yetu na ibada, tuangalie namna tunapeleka ibada, na kwa kutoa sadaka tunatoa kwa namna gani, na kwa kuimba tunaimba kwa namna gani, na kwa kuvala tunavala kwa namna gani, na harusi zetu tunazipeleka kwa namna gani, na kilio yetu tunaliliana kwa namna gani, na urithi wetu tunaridhishana kwa namna gani.
Amen.
Ile ni kitu ya kabambi, na nikakwambia isifanye sasa leo kuwa mluwai. Ukishagundua ubaya ya Roma na hauko miongoni ya watumishi, uanze yako baraza ya nje. Basi hapa yanza ona mimi ni sanza ona. Twende tu kwanza. Kule mbele tawezekana. Frère njoo ase. Frère nataka kutia tableau, mimi hata ya Roma. Msiambie kwa mwingine ndio aliasikilika.
Ulisaona kushinda Chirimwami, ukaona kushinda Gabriel, ukaona kushinda Duale, ukaona kushinda Chombe, ukaona wewe ulisaona. Amen. Mama, amen. Tusipopata ile muda, na ilikuwa mojawapo ya nguvu iliyesimamisha bafrere ya Beroya. Wafrere wa Beroya hawakukuwa mabata ya kukula kila kinajipresente, balikuwa na muda ya kuchunguza maandiko. Ile tunafanya haiko kiprotestante, haiko Kiroma, haiko Kiislamu, haiko kinani. Wakikuta hata kama ina faida ya pesa, ina faida ya heshima, ina faida ya utukufu, hata ina hasara ya watu watatukimbia, watatuchukia, mebakikuta hii tu ni ya Roma, banakatala.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Kanisa, Mungu atutie nguvu sana.
Amen.
Ile ni kitu tunapaswa imedite, ni kitu tunapaswa itafuta sana. Tuangalie nini ya Roma yenye tungali nayo. Ngana kuta frere angane mpaka Bwana Yesu mchunga wangu, unilinde pembeni yako nifike. Ndio nikanyimbo kanalaza laza mkifaransa kanatereza vizuri. Yesu ondoe dhambi ya mimi sijui, mtanisamehe. Yangu ni mimi kama nani vile sina na frere anajikata na anaingia muwepo. Amen. Na kuna kwa nyimbo moja, unajua kwa mingi vya Roma. Amen. Tuangaliane bien, tusaidiane mzuri, tusikiane bien. Kama Roma ule baba atumuyue mzuri, tukifika hapa Ilombe hata kitu. Iko na akili, iko na werevu, iko na ujanja, iko na mastrategie zote, anajua kumanyie mtu. Amen. Leo alianza piga ne ngoma ya ngozi ya ng'ombe. Leo naye anakuwa na chumba ya ng'ombe anatabiri. Leo naye aanza imba nyimbo za kitabu ya nyimbo. Leo naye aanza sema kwa lugha na anajazwa. Utamkimbilia wapi?
Hakuna.
Amen. Kumkimbia huyu baba sio jambo la mzaha. Inaomba akili. Inaomba kutumia akili. Inaomba tumgundue kwa namna yake. Tukikuta kitu yenye yeye alifanya yenye haiko mwake. Amen. Ashukuru kwanza watumishi, japo kunaweza kuwa ka resistance, kunaweza kuwa makesio, kunaweza kuwa nini. Ni kuna kwa nyingine unakuta havina Mungu. Asema frere alikufa kule kwa makaburi, tumuombee bachawi asikie chezea mwili yake. Ile na haiko ibada. Ninauliza ameandiko, haiko ibada? Huko mwe nilienda kako ya baombaji, bakavala makazi huko wakazunguruka kaburi. Tuselei kaburi. Wakajizunguruka bote. Wakapiga kwanza kanyimbo wakajazwa. Wakaita mbingu zichunge. Kakala pembeni kwa naangalia. Mungu achunge. Daudi anasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya nani? Ya nani? Muiombee, msiombee. Ile wokovu yenye ile mwili iligandamizwa kwa hayo, ule Mungu alikuwa mwa ile mwili iko na haki ya kuchunga ile mwili mpaka irudie vumbi.
Amen.
Haiko jushie tulikala tukamwambia Mungu tuchungie. Hata tuiombee aichunge. Kama ule mtu hakukuwa wa Mungu, usiwe magharibi utamkute kwa roho mulaki. Na mliomba sana, mkalalamika sana, Utamkuta misisi kwa hiyo mizigo. Anakuwa kama ni kitu ambayo hivi. Kuko vingine na frere ndio tunapaswa tumia tu utaratibu, akili, busara, nani tunavitumia kwa jinsi vinaenda na vinaenda tu kwa utukufu ya Mungu. Amen. Ndugu John ndio alikuwa anasema hata nikifua mnaona mgarame kwa Mungu mnanitoa tu mnanitupa kwa masamaki ziko za mingi zikule. Nazele mwana maraba. Kama tunaimbiwaka tunaweza imbiwa vizuri. Soma ile Yeremia, malizia pale.
Inasema hivi: Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote.
Rudie moja kwa moja. Vizuri. Kinalevya dunia yote sans exception.
Mataifa wamekunywa mvinyo wake,
Mataifa yale ndio kabisa kunywa Ndio.
mvinyo wake. Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Ona sasa matokeo yayo, bazimu. Hii bazimu iko ile ya kulia kubalabala. Ni bazimu sasa yuko iko mkichwa.
Babeli umeanguka na kuangamia ghafula.
Achia kwa pale frere. Ndio kwenye niliongea sasa pale nikasema hivi frere. Roma akuanza geuza Biblia mapapio makaratasi. Na kitu ya kwanza yenye Roma alibanaka inaitwa akili za watu. Tunaelewana vizuri? Sasa alipobana akili, mwili yako yote akaitia mikono yake, akaanza iongoza. Ikapelekea, niliwapa mfano sitaacha kuisema, tukachapa hapa monde. Niliwaambia hapa ni 12 6 9 3 8. Mkufi ya kidogo ikienda ku 8, ya kabambi inaenda kuhapa. Macho itaona ni 8. Ni vile macho naona 8 ile pale. Akili yayo inaona ndio witi hii. Memoyo iko nasema hii ni saa ngapi? Saa ngapi? Saa kinywa nataka sema. Macho na akili inaambia macho muangalie mzuri. Asipitiwe mgisa anataka sema. Macho naangalia. Saa kinywa inasema wite. Saa ngapi? Wite. Nibadilishia mkiswahili saa 2. Na kama ni macho mimi nasema mara pale mnanichanganya. Nilisema witi, niliona witi, na tena mmegeuza. Probleme haiko ya macho, probleme haiko ya kinywa, probleme ni ya nini? Akili. Paulo akasema mwezi wa Korinto wa kwanza wa pili 4:4, ambaye ndani yao Mungu wa dunia hii amefanya nini?
Amepotosha akili zao.
Amepofusha akili. Sasa nikaomba Mungu atusaidie tupate neema mafrere. Roma iliyebana akili za ulimwengu, akili zetu zitoki kule. Akili zetu zikitoka kule, ibada tutakayoifanya kama ilivyosema katika Mathayo, katika Luka, Yohane, Marko, hata Kumbukumbu la Torati, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa nguvu zako na kwa nini pia. Sasa shetani anapobana akili, huyu mtu anakuwa mtumwa wa shetani. Shetani akibana akili, nilikupa mifano yako inaeleweka vizuri. Ndugu zetu wanaoabudu ibada wanazozifanya leo, tunashindana nao kwa kuambia kwamba Krismasi, Noeli sio ibada ya Ukristo. Unamsomea Yeremia 32 verset 52 verset 31 à 32, unamsomea anasoma, najua akili ilisabanwa, atakupinga. Problemu yake haiko juu ya kusoma, problemu ya akili yake ilibanwa. Jina la Bwana barikiwe. Na leo dunia inabanwa na frere, lakini kitu yenye Mungu anapaswa kuwezesha, kitu ya kwanza, akili yetu irudie kwa nafasi yake. Akili yetu wajue nene irudie nafasi yake. Nilikwambia ndoa, bana ruhusu ndoa ichungike na nini? Enyi wanaume, Kaeni na wake wenu.
Kwa akili.
Uchumi inatembea na nini?
Akili.
Tunaelewana vizuri? Yaani kila kitu maisha ya mtu akili ni ya kwanza. Cha ajabu Luka 14:44 maandiko yanasema ndipo alipowafungua. Ndipo alipowafungua nini? Akili.
Akili zao wapate.
Waelewe maana na maandiko. Yesu naye akapigania akili. Kumbe alijua kama utawala ya dunia nayo pia itabana akili ya watu. Na ukisoma Biblia kwa akili ya akili yenye itokane na mbingu utaielewa vile walisoma. Lakini kama tutasoma Biblia kwa akili yenye inatoka katika kazi za Roho, akili zetu zitaenda vizuri. Kama tutafanya ibada tunatumia akili ya mbinguni, ibada yetu itanyooka vizuri. Na tukisema tu macho na vinywa na umate na namna yetu ya kukua ndio nguvu ya ibada, frere, tutapotoka.
Amen. Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Hii neno naisema vizuri. Tega masikio wa ndugu yangu na badada yangu zaidi. Uanze angalia mwa hii année 2024 hivi we tunaenda na tuko naenda nasogea. Saa hii mnisikie neno, nikaelewa kama kweli shetani anabeba dunia kwa kiwango kikubwa. Pili, nikaelewa kama binadamu zaidi upande ya wadada wengi hawaende na Mungu kimaandiko, me wengi wanaenda na wakati yenye iko. Kwa sababu gani? Saa hii ukitembea mbalabala, meme dada wa Kiprotestanti na wamama, stile nyeko sai ni robe za kusitiri mwili. Ni bongo ni kweli? Sai hata baraka iko na haki ya kuivaa. Ni juu ya nini? Mzungu anasema dunia ngoja itatekwa mwesti. Kama yeye maeneo na batu yote. Kesho mzungu akisema stile ni ya sous-vêtement tu na sengle, utawaona.
Amen.
Utawaona au utawaona? Yaani meme dunia ukiangalia mzuri haitafute tena kutembea na Mungu kibibilia, haitafute tena kutembea na Mungu kiufunuo, haitafute kutembea na Mungu kwa akili ya mbinguni. Dunia inaenda na wakati jinsi inaibeba na inaenda vile. Ndio maana unakuta sai mtindo wa mavalio ya kubururura kanzu ndio mtindo unabeba. Si kwamba kwetu sisi ni mtindo, na kwetu ni asili ya mbinguni.
Amen. Amen.
Na wenzetu niko ile ile kitu nilichunguza sana, nikakuta ndio modeli ni vile wadada sai kabisa. Kenda kwa wachingazi meme kwa mapantalo za kubana mwili za mama zinakuwa za kidogo, inakuwa mapantalo iko sawa ya Pepe Kalle vile vya hivi. Kama ni lurobe lote lina mwanga, kama ni lushi, hata kuwe mbalaga, hata kuwe mchawi, hata kuwe sijue mlozi, hata kuwe na tabia zake za ndio mtindo ya kisasa yenye dunia inaenda. Sasa ninyi wadada hamuvale vile juu ya mtindo, mnavala vile juu ni neno la Mungu. Mungu Yesu atubariki sana. Kimbieni mtoke katika Babeli. Pale ndio niko zaidi. Sababu huyu Babeli ameilevya dunia, na alipoilevya anailewesha kwa namna yake ya kutumika kinyume na mapenzi ya Mungu, na watu wengi wanashikamana na namna yake ya kutenda. Rudia mwele Danieli, twende naangalia majira.
Tunarudi katika kitabu cha Daniel 7:15 inasema, naye atanena maneno chake kinyume aliye juu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atazofisha watakatifu wake aliye juu, naye atazimu kubadili majira na sheria.
Ndiyo inasema so vile ndiyo kabisa, ndiyo pale ndio tulibania tukapunguzia pale. Huyu baba na nguvu zake atajitahidi kubadilisha majira na sheria ya Mungu pia.
Tuliangalia majira inaanzia ku tierce, sekunde, dakika, saa, siku, juma, mwezi na mwaka. Sa ule baba wa Roma hakuna vyenye alitoshaka mgisi Mungu aliumbaka. Yeye alizaka tu cheza na nini? Alicheza tu na nini?
Akili.
Akili tu alizaka. Sasa barabara tu ile tiningi ya radio. Akili tu aligusa kidogo. Na akaona gisi dunia yote inaegama na kama kiko naangalia sasa ndio mimi nawaweza. Nikinyonga tena pa tena wanashuka. Nikinyonga pa na akasema mimi naweza. Akaweza akafanya vyake. Na vyake akavipatia nguvu. Alipovipatia nguvu leo ndio iko kumode ya dunia. Sasa kumkimbia ni nini? Wenzetu wa kwanza walimkimbia mwa hii mwaka. Ndio wa kwanza wao walimtoka. Miaka ilipita ukatokea wengine bandugu wetu wakajiita ba Pentecostiste. Bwana wakasema tunakimbia tu huyu baba, huyu bwana, huyu baba wa Mtwasa tunamkimbia. Sawa nao walisema wanapungukiwa, okay. Pengine wakakuya ba ARC. Wakasema sisi tunakimbia hapa, tunakimbia hapa na tunakimbia hapa. Leo kuna kwa maeglise independent. Ba independence hapa wanasema hatuko hapa, hatuko hapa, hatuko hapa na hatuko hapa. Tunawakimbia wote. Ndio ukiangalia huyu alikimbia mwa hii mwaka, iko na vya hapa.
Vyote vya mingi.
Huyu mwenye alikimbia hapa na hapa, yeye iko na vya hapa na iko na vya hapa, anapitia mwenyewe.
Ndio.
Huyu yeye sasa anakimbia wote baini, ndio wa mubaya huyu. Huyu ndio alikia revele sasa mabaya yote kwa zaidi. Huyu revele huyu. Banamwita revele huyu mama. Hapa baende panda. Bandugu. Ndio banakia sasa chafula dunia. Independent maana yake mwenye adependre na mtu. Iko yeye peke anajibeba. Ah, huyu yeye akipenda ajenge kiti mkanisa yake yenye haitakalaka hapo mwingine. Na ndio sheria. Sikia mwambia andiko nasema Biblia, yeye anamwambia vile vyako vya Biblia pembeni. Niko na petit frère mloko yangu. Baba mama yangu na baba yake ni kaka na dada. Alifungula kanisa hapa nyuma ya kusanyiko ya mzee Mlume pale kushuka hivi. Jana akaniinvita na sasa niende visiter. Nikamkuta muli kwa masaa 4 hivi. Papa, yeko na mbilia watu wazi. Umu haiko kanisa. Unaona madhabahu umu? Umu ni chumba ya maombi. Kwanza na Mungu ananifunulia wewe. Mwako mko kuchawi. Lakini kama una $200 siwezi nikaitosha. Nikajiuliza biko uko naongea mbele ya watu au akili yako inachanganyikiwa? Niko naongea live. Niko naongea wazi. Mungu ananifunulia wewe. Ulizini, nimeomba tu msamaha sasa hivi. Nalete sadaka. Sasa niko wapi? Niko wapi? Nikaanza kujitafuta niko wapi Ojisi? Niko mnini? Mie hapa mimi nabaambia mzuri. Mimi nabambia kweli yangu. Niko nabambia nyewe mimi naongoza. Niko naambia watu yake, ninabambia kweli hapa kwenye niko sina wanyuma wangu. Niko mie peke. Hapa haiko kanisa. Kama uko reverend, bishop, archbishop, uende communauté, me hapa ni kwangu. Na mkinishinda ndabomola nyumba na mimi nawaacha. Naona kwa vitu vingine. Biashara tusaelewa hii message. Unaanza unanichekesha jasa jasa, vichekesha mwanda wa Rupala. Huo unaona sasa ni vya nyasa, vya kuchekesha. Na mwenye hayo anakaza kabisa anaonyesha Mungu ndio kwako. Amen. Kikilitia sasa boga. Mama Mwasa alipata muujiza saa kushukuru. Sifa na heshima zimrudie papa mtumishi. Naye hana tanda kwamba kwa jina la Yesu wewe. Ile sifa ni za jamani Vimba sapo ya omo. Anakamata sa position sifa zake zimrudilie yeye mwenye yake. Anafurahi. Hiyo na bibi wa kwanza balisa achana, batoto fio wake atolewa hapa mama siku zinakuja aliachana. Akatwala wa pili mama mwiko na wengine batoto. Sasa mimi namkuta pale nikakuta mle mama maombi yake wala tandika kitabu kaka biko hayo mbona unaona sasa na mama isa nichenga chenga mbona hii huduma yote niko nayo peti yangu. Mimi mwanamke hawampendi hata. Naona sasa vile vitaisha tu. Ibada inaisha, mimi namulaga kaka, mimi naenda. Ananiambia sasa siku ya kwanza nikakala pembeni yake. Sasa tunaona ule mwalikala pale kumlango, ndio mwenye kuwa naye sasa. Yesu wewe. Mtumishi yule hapa nisabilia tena na haya haiko hata kumecho hata hivi hana. Nikamwambia sikumuona mzuri. Nikamwambia nionyeshe hiyo telefoni yako. Akasema telefoni iko kushale pete yangu. Na kutumia ile foto kwa WhatsApp. Na iko na madepo mkadutu mlogo wangu. Iko na milango yake mbili ukutera. Iko na franga yule mama akasema. Nikasema dunia hii, dunia moya hii. Kama Mungu anusurishe walio wake, dunia inaenda mpotevu kabambi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa niongee kwa kwenda nasema hivi, kanisa la Yesu hatuna siku moja katika masiku za juma yenye tunasema hii ndio siku.